Bana bana bana, yo yo yo. Leo TV ikiwa mtaani hapa, imekutana na mtu mmoja hatari sana, mwandaaji, mwimbaji, mtunzi. Yaani hapa ndo zinapotengenezwa singeli. Kama unataka mziki mzuri ni hizi pande. Kwa hiyo Leo TV imekutana na mtu mmoja anaitwa Cheju ya Mr. Cheju. Niambie baba.
Safi, inakuwaje baba?
Safi, kwema?
Kwema kama kaa.
Kama kawa, mambo anasemaje?
Mambo ndo kama hivi tunapambana hapa.
Ndio.
Kutengeneza singeli.
Ndio.
Mimi producer muda mwingine najiforce mwenyewe au nafanya mwenyewe.
Ndio.
Naona afu na kuimba naimba mwenyewe.
Da, naona kazi zako, naona kazi inatengenezwa pia.
Sahihi kabisa.
Na kuna baadhi ya kazi nyingi naziona mtandaoni.
Ni kweli, ni kweli.
Nafikiri wadau ukishaandika Cheju tu nakutana naye vizuri kabisa kwenye mitandao ya kijamii.
Sahihi.
So kwa sababu Leo TV Sema Usikike imefika mtaani kwake hapa. Tuna mawili matatu ya kuzungumzia mziki wake, haswa hata kazi yake ya uproducer. Hebu niambie baba.
Naam.
Mambo anasemaje?
Da, mambo ndo kama hivi she.
Ndio.
Tupo hapa bwana, tunafanya mziki.
Leo TV bwana inataka ijue mengi kutoka kwako. Leo TV kwa sababu nisema usikike ili watu wakusikie kwamba na wajue kwamba nini unachokifanya.
Sawa.
Ndio.
Mimi nafanya mziki wa singeli.
Ndio.
Naimba na nishaimba na wasanii kama watatu au wanne.
Ndio.
Niliimba na mzee wa Bwaksi.
Ndio, mzee wa Bwaksi.
Naitwa Matatizo.
Yeah.
Au kwa jina lingine unaweza ukaita ukasema Tabu.
Ndio.
Naona nimeimba na Msaga Sumu.
Na Msaga Sumu.
Inaitwa Maji Mara Moja ka Marage ya Mbeya.
Wow.
Nikiwa na mtoto mmoja anaitwa Dula Tiger.
Dula Tiger.
Nilikuwa naye mule. Naona bwana. Na zingine mimi mwenyewe, maana hata mtandaoni ukienda huko ukiandika tu YouTube, sijui Google wapi
Google, sehemu zote za mitandao.
Sehemu zote za mitandao.
So wadau, Leo TV Sema Usikike, kama ulivyosikia Mr. Cheju.
Naam.
Mr. Cheju amefanya kazi na wasanii wakubwa kama akina Msaga Sumu, kafanya na mzee wa Bwaksi, wanamwita kwa jina jingine mtoto wa nje ya ndoa. Unaona?
Sahi.
Niga Tiger, si Niga Tiger nani?
Dula Tiger.
Dula Tiger. So kwa hiyo ni mtu mmoja mkubwa tu kwenye gemu, ni mtu ambaye anaipoti ni tusapoti mziki, support wenyewe. Mtu akutika zaidi wenyewe jamani, unavyoona jamaa anatengeneza mwenyewe.
Nauliza nagoma bila kulewa ntaichezaje? We wanangu nagoma bila kuvesha ntaichezaje? Kavipi katakilevi ujinga ukutoke. Ete wanangu ujinga ukutoke. Kavipi katakilevi ujinga ukutoke. Ayawe, ayawe, wanangu ujinga ukutoke.
Eyo, kama unavyoona jamani, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye Leo TV. Leo TV inawafikia, inamfikia kila mmoja. Yaani kila mmoja tunahakikisha bwana tunapeperusha bendera na kufikia mahitaji ya watu. So pamoja sana. Oya, una kipi cha kuambia washabiki zako?
Naam. Cha kuambia ni kugeana sapoti.
Ndio.
Kwa kutokana na mziki wetu wa singeli huu tufikie tunapofikia.
Ndio.
Na pili naloliongelea kama mameneja kutuweza kutumanage watu, sisi tupo tunaimba na tunafanya kazi ya mziki kama wanavyofanya wengine.
Ndio. Ndio.
Sawa bwana. Lingine vile mtu akiwa anahitaji labda bwana, mimi nataka kufanya interview sijui hivyo. Mtu akitaka kufanya kwamba kuimba na Chejo, naona Wamichejo, unaweza kunitafuta kwenye namba 0685 19 59 56. Ukienda Facebook Wamichejo, ukienda Instagram Wamichejo, ukienda YouTube Wamichejo. Lakini hivyo
Oya, ni kitu rahisi tu yani, Wamichejo ni namba ilivyotajwa pale. Kwa hiyo kikubwa ni fursa, katoa fursa kwamba yeyote anayetaka kufanya kazi na Wamichejo, fursa.
Sahihi.
Sio kufanya kazi tu, anatengeneza biti. Huyu ni mtu mkubwa bwana.
Sawa.
Oya.
Naam.
Pamoja babu.
Poa, nashukuru bwana kwa kunitembelea.
Haya, pamoja sana.
Nahitaji sana big up yenu wazee.
Hamna shida, imefika hiyo.
Poa.